Nashtuka. Yani haiko vile tulikuwa kitambo. Kuna yani kale kaheshima rafiki yako anaweza pea mzee wako na uone hapa kuna kaheshima, lakini akikuja wako ile tachi, wana ile kuchekacheka pamoja, ile yani undani yenye watu huwezi kubali bwana wako akuwe na rafiki yako.
Mm. Mhm. Okay.
Eh.
So kashuku.
Nikashuku hapa kuna kitu. Alafu unakuja unapata nguo za msichana hapa.
Ulipata nguo za si labda ni zako?
Hapana, mi sikuacha vitu hapa. Na hata kama ningeacha, si mtu anajua vitu zake.
Mhm. Mm.
Nilikuja nikapata nguo za msichana. Yani kuna vile mwanaume anakaa kwa nyumba, unajua hapa. Nyinyi wote ndio mko na shida.
Fanya kitu yoyote. Eh, usinishike hivyo sawa?
He, nitakutandika na huwezi niambia hivyo na uko kwa nyumba yangu.
Ai, mimi sikukwambia uniite hapa. Sikukwambia uniite na mimi sikukwambia nikacheat. Sawa? So jiheshimu.
Hakuna cha kujiheshimu, ulijiheshimu ukinicheat.
Mimi niliheshimu pesa.
Hukujiheshimu, uliheshimu pesa.
Eh.
Pesa yenye mimi nimestruggle.
Unataka kujua kabisa ni yako?
Yeah, what's up guys? Ni Raf hapa, tuko ndani ya theeRafShow. Okay, leo niko maeneo fulani na niko na madam fulani hapa hivi. Atatuambia majina zake, introduction pia pale kidogo kidogo. Na before that guys, thank you so much for your support kwa kusubscribe kwa channel yetu. Na keep sharing, keep subscribing, like, tupee ma comments pia. Na pia please kuna mashida pia mnatuambia hapa kwa hivi na hivi na hivi, at least tuweze kurekebisha. So leo maajabu nimekuja hapa, nimeitwa by the way, nimepigiwa simu. Mimi simjui huyu, ndio sasa tunataka kujuana kwa mara ya kwanza. So keep tuned manze, na mshare the video guys. So mambo, uko fresh?
Poa. Niko poa.
Yeah, mimi naitwa Raphael. Vile tu ni call, mimi nika receive simu yako kama sikuwa nakujua, nimekuja tu kwa hiyo call but umenipea direction nimefika. Sasa labda tujue, ningependa kujua namba yangu ulipata aje na wewe unaitwa nani? As in wewe ni nani sasa?
Mi naitwa Lydia.
Mhm.
Nimekuwa tu nikikuwatch YouTube.
Mhm.
Namba yako nilitoa YouTube cause kuna issue tu niko nayo.
Mm.
Ya kuna vitu tu nataka tu clarify.
Okay.
Yeah.
So ulipata namba yangu. Okay. So you are one of my fans, yani.
Mi ni fan wako.
Okay. Okay, saa ni kitu gani sana ungetaka tuongelee? Ndio unajua umenicall tu hivi, mimi nimekuja na kamera, sitaki kujua ni nini. Kuja tu na kamera nikadhani unajua tuko kazi, si ndio? Sasa I hope si mbaya tukirecord chenye tunasema hapo.
Iko tu sawa.
Juu kama unataka ikuwe private pia tunazima tu bado.
Hapana.
Iko sawa?
Iko sawa.
Okay, saa shida iko wapi? Shida iko wapi tuambie.
Mimi nilikuwa Gulf 2 years, nimeenda Gulf 2 years.
Mm. Mm. Mm.
Juu nilitoka hapa we had some issues, hatukuwa too stable sawa.
Mm. Mm.
We lacked some things, nikaona acha niende Gulf, nijitume, tusaidiane tu.
Mm. Mm.
Sasa nilirudi like a month ago na kuna vile tu
Mm. Ngoja, ulikuwa na nani kwa hii nyumba before ende Gulf?
my husband na mtoto.
Mm. Okay. Husband hayuko saizi?
Ah, sahii hayuko.
Oh. Okay, well, then after kwenda?
Nikaenda, nikarudi.
Mm.
Yani tu unarudi huko tu sawa.
Mm.
Vile uliacha nyumba iko tu hivo. You wanted maendeleo. Kenye unaambia mtu afanye hataki kufanya. Then narudi napata beshte yangu ako kwa nyumba na cousin yangu.
Mm. Best yako alikuwa kwa nyumba.
Best friend ako kwa nyumba na cousin yangu.
As in hiyo siku yenye ulikuja ulipata huyo rafiki yako hukuambia kwamba unakaa?
Ilikuwa tu surprise. Sikuambia mtu nakuja.
Mhm.
Nikakuja nikawapata wako kwa nyumba.
Cousin yako msichana ama boy?
Msichana, msichana.
Na huyo rafiki yako pia alikuwa msichana?
Ni msichana.
So uliwapata kwa nyumba wakifanya nini? Ama walikuwa bwanako pia alikuwa kwa nyumba ama hakuwa?
Hakuwa kwa nyumba, niliwapata wamekaa tu wanakula.
Sasa shida iko wapi hapo kati ya kama rafiki yako ulimpata kwa nyumba yako na cousin yako? Si naona hakuna shida yote.
Hapana, they were never close.
Mhm. Na yani nani na nani?
Si marafiki. Ni kitu cousin yangu na huyo rafiki yangu.
Mm.
Ni kitu ilinishangaza.
Okay.
Watu hawako wanasikizana, wako kwangu, wanaongea, wanakula vizuri, wanacheka pamoja.
Mm. Mhm.
Si kitu ya kawaida.
Okay, so wewe ulishtuka kuwaona hivyo.
Nilishtuka wako aje kwangu.
Okay.
Yeah.
So issue ni gani sasa hapo tuseme sasa walikuwa okay, wako ulishtuka kuwaona wakiwa pamoja.
Shida ilitokea wapi sasa ndio maana ndio ukafanya unipigie simu?
So my husband hatujakuwa vile tu nilirudi, hakuna ile connection. Hataki tufanye kitu yenye yani mapenzi, hataki.
Okay, wewe ulikuja na dry spell yako, sasa yeye hataki kutoa.
Hey, 2 years, 2 years.
So yeah, okay, wewe ulikam ukijua, hey, bwanangu.
Atakuwa happy kuniona, but the minute alifungua mlango akaingia, anashtuka, kwa nini mi niko hapa?
Oh,
Anaogopa kuniona.
okay.
Badala akuwe happy nimekuja, afu napata hakuna mtoto. Yeah.
Alipeleka yeye mwenyewe alikwambia alipeleka huyo mtoto.
Hata hakuniambia, nikiwa huko hakuniambia mahali amepeleka mtoto, mi nilikuwa najua ako tu na mtoto.
Okay. Then after yeye kuingia nini ili happen?
Anaingia, namuongelesha, kwa ile ameshtuka hukuniambia unakuja. Yeah, nikimguza hataki, ako tu ile hataki kukuwa na mimi, ana interest.
Ako ana interest yani na wewe.
Like kuna kitu ananificha na hataki kuniambia. Sasa mi nikashindwa ni nini mbaya. Yeah. Na huyo beshte yangu akikuja kwa nyumba anaogopa, anashtuka. Yani haiko vile tulikuwa kitambo. Kuna yani kale kaheshima rafiki yako anaweza pea mzee wako na uone hapa kuna kaheshima. Lakini akikuja wako ile touchy, wana ile kuchekacheka pamoja, ile yani undani yenye watu huwezi kubali bwana wako akuwe na rafiki yako.
Okay. So kashuku.
Nikashuku hapa kuna kitu. Alafu unakuja unapata nguo za msichana hapa.
Ulipata nguo za si labda ni zako.
Hapana, mi sikuacha vitu hapa. Na hata kama ningeacha, si mtu anajua vitu zake. Nilikuja nikapata nguo za msichana. Yani kuna vile mwanaume anakaa kwa nyumba, unajua hapa ni mwanaume peke yake anakaa. Lakini vitu zingine nyumba vile imetengenezwa.
Ukajua kuna something Na si alikuwa labda ilikuwa ni huyo kazini yako.
Hapa kuna kitu. Hapana, kazini yako haiwezi kuja aache hata chupi kwa nyumba, hawezi acha vitu kama hizo.
Siku hizi makazi ni wabaya.
Hapana, hata kama, hapana, sidhani.
So okay, kama udhani kama ni kazini yako, vile ulitoka hapa, kazini yako alikuwa na kuja kwa nyumba yako, hata vile ulikuwa hapa before uende.
Hakuwa na hiyo mazoea.
Rafiki yako ndo kidogo kidogo alikuwa na
Tulikuwa na hiyo mazoea, anakuja, tunakaa, ile tu rafiki.
Na vile ulikuwa huko Gulf ulikuwa una communicate na huyo bestie ama?
Tulikuwa tunaongea, ananiambia mtoto ako sawa, nilikuwa namwambia kuja angalie mtoto, ananiambia mtoto ako sawa kwa nyumba.
Wewe haukuwa na video call at least ujue kama ni ukweli mtoto wako sawa?
It was once, na nikivideo call naambiwa mtoto ameenda na auntie kutembea kidogo.
Okay.
Naambiwa vitu kama hizo, yani excuses mingi, but ile yani una trust mtu, huwezi kuwa na hiyo kujishuku. Yeah.
Umetoka kusema sijui mlikuwa na mashida before mtoke hapa, si ndio? Na ulimekuwa ukituma pesa pia.
Nimekuwa nikituma pesa.
Ama labda umekosa mtoto juu haukuwa unatuma pesa za matumizi, kitu kama hiyo.
Hapana, nilikuwa natuma pesa, namwambia fanya hii, fanya project fulani. At least nisitoke hapa nikiwa bure, tukuwe na kitu yenye tunajivunia nayo, tuendelee tuna life.
Hiyo pesa vile ulikuwa unatuma, umeona
Sijaona maendeleo, hata mtoto, kuna time nilikuwa naongea na mtoto, mtoto ananiambia baba hajanunua TV, na unatuma pesa unamwambia anunue TV, at least mtoto akuwe busy, anakupigia picha ya TV kwa wenyewe, anakudanganya ndio yeye amenunua.
Oh, mzee wako sasa ako anakupigia picha ya TV ya mtu mwingine.
Ananipigia, ananiambia ati amenunua TV ameleta kwa nyumba. Na hakuna, nikikuja hata huoni TV hapa, hakuna kitu.
Vile ulitoka ndio
Vile nilitoka ndio pako tu.
mzee hakuwa anafanya kazi vile ulitoka.
Nikitoka alikuwa ile tu vibarua vibarua, ya kawaida tu kuhustle.
Ya kawaida tu. So nadhani hizo pesa labda amekuwa akitumia kwa wasichana wengine.
Yeah, 'cause kama ingekuwa mtu trusting, angekuwa na ameendeleza, amefanya tu kitu 1 2 1 2, hata ameweka kabiashara kake, tusaidiane, but sasa there's nothing.
Kweli.
Vile tu nilimwacha ndio pako, vile tu niliacha hii nyumba ikikaa hivo. Hakuna kitu yenye naweza jivunia nayo ati nilifanya.
Na umekuwa ukimtumia pesa kila mwezi ama
Nimekuwa nikimtumia pesa. I trusted him kila mwezi, hata akiniambia gas imeisha babe, namtumia pesa. Hata niambie nimelala njaa, namtumia pesa 'cause he's your husband, you trust him.
Yeah, kweli.
Yeah.
Ja boyfriend ndo unaweza kuwa na shuku.
Boyfriend unaweza kuwa na shuku, lakini mtu mmezaa na yeye, mmepitia shida, Huwezi dhani anaweza kakufanyia kitu kaa hiyo.
Kweli, alafu mtoto uko naye mdogo. So lazima tu hapo utatuma tu pesa.
Mtoto ni mdogo, lazima yeye.
Okay, sasa wewe hapo unashuku huyu rafiki yako huyu mmoja huyu.
Namshuku.
Lakini sasa si hata kazini yako kuna vile kama kazini yako ulitoka hapa kama wako close na huyo rafiki yako.
And that's why, 'cause wako ma friends.
Na saizi wanajua wako ma friends. Huyu kuzo wako hakukupigia vile ulikuwa huko, hakuwa anakupigia simu akwambie vile kunaendelea huko?
Hapana, mi nikimpigia simu ananiambia kila kitu iko sawa, ananiambia hata ameshinda na mtoto kwake leo. Ananiambia everything is fine.
Okay, so wewe ungependelea aje sasa nikusaidia aje?
Mi ningetaka tuite huyo beshte yangu, tumchunguze tu, tuangalie hivi hata kaa ni simu yake. Tujue shida iko wapi, tujue kama ni yeye ama kama kuna mwingine, ama ni ile tu niko na ile mafikiria tu.
Oh, sasa unataka ku confirm kama labda ni yeye waga kuna vile ako na mahusiano na bwanako ama labda ni bwanako ako na mahusiano na mtu mwingine. Kama si yeye ni mtu mwingine, ama labda ni kazini yako.
Na mtu kama si yeye ni mtu mwingine. Lakini but never, huwezi jua.
Eh? Huwezi jua as long as si kazini ya bwanako, si ni kazini yako.
Ni kazini yangu.
Sasa okay, uko na namba yake, si ndio?
Niko na namba yake.
So tutajaribu kumcall, eh? Tutamcall then ataweza fika kweli saizi?
Haishi mbali.
Waishi mbali.
Haishi mbali.
Okay. Sawa. So tutajaribu tumcall then tuone kama ataweza kufika. Utanipea namba yake. Then guys, tutaenda kucall huyo rafiki yake. Umesema unaitwa Lydia?
Lydia.
So tutaenda kucall huyo rafiki yake. Tujue kama ni kweli huyo ndo anacheza na bwana huyu. Amekuwa akituma pesa kila mwezi, bwana. Lakini nyinyi watu wa Gulf mnapitia shida yenyewe. Huko mnapitia shida ya kufanya kazi zote, hizo makazi zote alafu
Shida sana. Sometimes unakosa hadi kukula chakula, kazi mingi, unalala saa 9, unaamka, unafanyishwa kazi. Unajua kwa hakuna mtu anakuhurumia.
Kweli kweli. Hakuna mtu wenu huko.
Najua mahali ulitoka lazima ustruggle, utoke hapo mahali. Hufai kukaa hapo the same place, lazima ung'ang'ane utoke hapo.
Ni kweli. Tutajaribu kukusaidia, acha tujaribu kuconfirm, tu investigate tuone kama ni kweli huyo best wako ndio anacheza na bwana wako. Na hao marafiki ni wabaya, tushafanya uchunguzi mob, lakini hao marafiki si wazuri vile, wanaharibu ndoa. Lakini acha tu hope labda sio rafiki yako. Juu hapa kuna watu wawili, kuna two suspects kwa hii nyumba. Rafiki ya Lydia ama kazini yake. Kazini yako amekuwa lakini kazini yako na bwanako
Hawana hiyo nini, ni wako na heshima hata ukiona wakiongeleshana. Yeah.
Rafiki yako naye
Na bwanangu kabla nitoke hapa walikuwa very distant, hata hawakuwa wanasikizana vile, alikuwa anamuogopa hata yeye.
vile ulitoka kabla utoke hapa yani. Okay. Oh. So wewe ulishangaa tu vile ulikuja hapa.
They could not, nilishangaa nakuja, they are touchy touchy, ile vile tu marafiki wako wanaongeleshana, wako close, wanapiga story.
Wako close sana. Sasa wewe bwanako hakuwa anakupigisha story sana sana. Na
Anafanya kitu yenye mimi hanifanyii.
okay, tangu ushamaliza 1 month tangu toke huko. Hiyo 1 month tuseme hajalala na wewe ama shalala na wewe lakini si mara moja.
Si mara mob, ni ile tu ya kuforce.
Kuforce. Hapo na utashuku mtu. Sawa. Guys, wacha tukole rafiki. Rafiki yako anaitwa nani?
Masi.
Masi. Wacha tukole huyo Masi, rafiki yake Lydia. Tujue vile tutaweza kuchunguza kama ni yeye ndiye ana cheat na bwanake huyu ama yeye ndiye anafanya bwanake huyu haezi nunua vitu kwa nyumba, as in hizo pesa anatumiwa, ama yeye ndio chanzo cha bwanake huyu kupeleka mtoto nyumbani. Hatujui alipeleka nyumbani kwa kina nani. By the way, alipeleka mtoto nyumbani kwenu ama kwao?
Hata sijui, ananiambia tu ako nyumbani, najaribu kumuuliza.
Na kwenu huja confirm vile ulikuja?
Sija confirm bado.
Sasa unafaa kuconfirm kwanza mtoto place yako.
Sasa ile nikijua ako nyumbani najua ako tu sawa.
Watu wa nyumbani kwenu hawajai kucall tu kuna mtoto.
Hawajai nipigia.
Labda ule rafiki yako ndiye anajua place mtoto wako. So guys, tukutane kwa next video. Acha tungoje kwanza, tungoje tukole huyu Masi tujue kama atakuwa karibu. Afike haraka haraka tuweze kumchunguza simu yake. Uzuri ajui kama hatujui na ajui kama hii kitu inaendelea. So Tumcall, tumcall, tumcall. Nipe ukishaweka. Sawa. So guys,